Church?
Tuko hapa kanisa.
Are we here, church?
Haleluya.
Amen.
Basi tunafika muda mzuri sana
And we reach a good time, a time to hear the word of God.
ya kwenda kusikiliza neno la Bwana. Amena. Tumeshamchezea, tumemsifu na kumwabudu.
We've danced for Him, and we praised and worshiped Him.
Basi ni muda sasa umeenea ya kwenda kusikiliza kile ambacho Bwana ametuandalia kwa siku ya leo.
Now is the time have reached to listen to that the Lord has prepared for us today.
Amena.
Amen.
Basi bila kupoteza muda,
Without wasting time,
tutakwenda kuingia katika mahubiri moja kwa moja.
we're going to enter into our preachings for today.
Amena.
Amen.
Basi bila kuanza, acha nimsifu Mungu.
Now, before we start, let me praise God.
Ingawa alishaomba, lakini acha tumulike tena Bwana mwenye nguvu.
Even if they prayed, let's
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja mbele zako, ninasema asante Jehova. Bwana, tazama muda umeenea sasa sisi kwenda kupokea neno lako. Umetuchagua watumishi wako kwa nia na kwa lengo twende tukahubiri Injili na kufanya mataifa wote kuwa wanafunzi wako Bwana. Basi tunaomba kwa muda huyu, acha upate kufungua masikio yetu ya Roho Mtakatifu, tuweze kupokea kile ambacho umetuandalia kwa siku ya leo. Tutoke hapa tumesibishwa na Roho imejaa katika neno lako Bwana. Maana tutakapoenda huko manyumbani twende tukahubiri Injili. Tunasema asante kamanda wa vita, acha Roho Mtakatifu atuongoze, ni katika jina la Yesu Kristo tukiomba tukiamini. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wangapi wako tayari kusikiliza neno la Bwana?
How many are ready to listen to the word?
Wangapi wako tayari kusikiliza kile ambacho Bwana ameandalia?
How many are ready to listen to the Lord prepared?
Amena. Basi bila kupoteza muda, tunakwenda kusikiliza mahubiri kwa siku ya leo.
Without wasting time, we are going to listen to the preachings of today.
Amena. Nashukuru viongozi wote wa kanisa kwa kunipa tena na nafasi ya kwenda kupana neno.
I thank the leaders of the church for giving me an opportunity to give the word.
Basi Mungu apate kuwabariki.
May God bless them.
Amena.
Amen.
Basi bila kuchelewa, kwa siku ya leo, kichwa ya neno
For today, the theme of the word
ni kitu ambacho nakwenda kufungua
is something that is going to open our lives.
maisha yetu. Kama utasikiliza na kama utatega masikio, naamini ya kwamba hautabaki kama jinsi ulivyo.
If you're going to listen, if you are going to pay attention, I believe you're not going to stay the way you are.
Amena.
Amen.
Kichwa ya neno
The theme of the word says, it says that
inasema kwamba hatukuleta kitu duniani.
we did not bring anything on this world.
Amena.
Amen.
Kichwa ya neno inasema hatukuleta kitu yoyote hapa chini ya jua.
The theme of the word says, we did not bring anything under the sun.
Amena.
Amen.
Kuna mtu unaelewa kitu?
Does anybody understand that?
Kuna mtu unaelewa hii kichwa neno?
Does anybody understand the theme of the word?
Kichwa neno inasema ya kwamba hatukuleta kitu yoyote hapa chini ya jua.
The theme of the word says, we did not bring anything right here under the sun.
Amena.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kuna mtu hata alizaliwa na gari.
Was there anybody who was born with a car?
Amena. Kuna mtu hata ambaye alizaliwa anavala manguo.
Anybody who was born dressed?
Kuna mtu hata ambaye alizaliwa yuko famous.
Anybody who was born famous?
Amena.
Amen.
Kuna mtu hata alizaliwa na famous.
There was anybody who was born with fame?
Haleluya.
Amen.
Lakini dunia leo si kuna watu wako mafamous.
But in today's world, a lot of people are famous.
Amena. Si kuna watu wana pesa na gari na manyumba.
A lot of people have money and cars and houses, right?
Amena. Lakini Biblia inatuambia kwamba tukumbuke, tujue ya kwamba ingawa tuna vyote ambavyo tumevikuta hapa, ingawa tuna pesa, magari na nyumba, lakini Biblia inatuambia kwamba tukumbuke ya kwamba hatukuleta chochote hapa chini ya jua.
But the Bible tells us that let's remember and know that even if we have everything that we found here, even if we have money and houses and cars, but the Bible tells us that let's remember that we did not bring anything under the sun.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi tutakwenda kusoma katika kitabu ya Timotheo wa kwanza
We're going to read the book of 1 Timothy chapter 6, verse 7 up to 20.
sura yake ya 6 mstari wa 7 mpaka 20. Amena.
Amen.
Timotheo wa kwanza sura yake ya 6 mstari wa 7 mpaka 20.
1 Timothy chapter 6, verse 7 up to 20.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Basi acha tusome.
Let's read.
Biblia inasema ya kwamba katika Timotheo wa kwanza sura yake ya 6 mstari wa 7 inasema, kwa maana hatukuja na kitu duniani,
The Bible says that in the book of Timothy, 1 Timothy chapter 6, verse 7, it says, because of we did not come with anything in earth, and
tena hatuwezi kutoka na kitu chochote.
we cannot take anything.
Amena.
Amen.
Mstari wa 8 anasema, ila tukiwa na chakula na nguo tutarizika na vitu hivyo.
Verse 8 says, but if we have food and clothes, we're going to be satisfied with that.
Amena.
Amen.
Mstari wa 8 anasema tukiwa na chakula na nguo tutarizika na vitu hivyo.
Verse 8 says, if we have food and clothes, we'll be satisfied with only that.
Amena.
Amen.
Mstari wake wa 9 anasema, amena.
Verse 9 says, Amen.
Mstari wa 9 anasema, lakini hawa watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana
Verse 9 says, but those who will be with wealth and fall in trouble and desires that has no meaning
zenye kuzuru zitosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu.
of disturbing, and that takes human being into destruction.
Amena.
Amen.
Hii ni swali ya Tanzania.
This is Tanzanian
Amena. Kama kuna mtu yote ambaye kuna swali ya Kongo ambayo tunaelewa, basi tutakuruhusu tusomee pale ili upate kuelewa kwa ufasaha.
Bible or if anybody has, if you have a different book,
Amena.
we're going to ask you to read that way we can get a clear understanding.
Biblia inasema, tayarisha pale, tuanzia mstari wake wa 8 pale, ndio tutaanzia pale.
Prepare, you're going to read us from verse 8.
Amena.
Amen.
Utaanzia pale pale, Timotheo wa kwanza sura yake ya 6 mstari wa 7, anzia tu pale mstari wa 7 mpaka 20.
We're going to start right there. 1 Timothy chapter 6, verse 7 up to 20.
Amena. Patia microphone pale ili tusikilizane vizuri. Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Reading in the name of Jesus.
Ndiyo.
7 yake nasema ya kwamba
Ndiyo.
7 says that because we did not bring anything,
kwa maana hatukuleta kitu,
Kwa maana hatukuleta kitu yoyote hapa chini ya jua.
because we did not bring anything under the sun.
tena ni kweli ya kuwa
And it's true that
Tena ni kweli.
hatuwezi kutoka na kitu.
Haleluya.
we cannot go with anything.
Ngoja papa. Ngoja kwanza, ishia kwanza pale.
Wait.
Amena.
Stop right there.
Biblia inasema ya kwamba aseme wa mwanadamu utambue juu ya kwamba hizi magari zote unaona, hizi manyumba unaona, pesa, magari, manguo, hivi vyote unaona.
The Bible says, you, the human being, you have to know that these vehicles you see, these houses you see, the money, the clothes, and the vehicles, everything you see, that God says you have to know.
Aseme Mungu anataka ujue. Mungu anataka ujue kwamba hakuna chochote ambacho ulikuwa nacho.
God wants you to know that there is nothing that you came with.
Amena.
Amen.
Na tena anasema ulikuwa mikono mitupu na utarudi mikono mitupu.
And then he says that you came empty-handed and you're going to go empty-handed.
Amena.
Amen.
Endelea msomaji.
Continue.
8 nasema ya kwamba
Ndio.
8 says,
lakini tukiwa na chakula
Lakini tukiwa na chakula, oh my God.
but if we have food
na nguo,
Ndio.
and clothes,
kwa vitu hivi tufurahi.
Ndio.
with these things we're going to be happy.
Hallelujah.
9.
9.
Ndio.
Lakini wao wanaotaka kuwa na mali
Hallelujah.
Those who want to have wealth, they fall into temptations and
wanaanguka katika majaribu na mitego na katika tamaa nyingi za upumbavu
desires of stupidity
Hallelujah.
zenye kuumiza
Hallelujah.
that is hurtful,
zinazozamisha watu katika upotevu na uharibifu.
that drowns people within being lost and destruction.
Achia kwanza pale mtumishi, kisha utaendelea.
Haleluya.
Unaweza kaa kwanza chini.
Amen.
Amena.
Amen.
Biblia inasema
The Bible says,
Mungu anataka wewe mwanadamu ujue ya kwamba hakuna kitu yoyote ambayo ulikuwa nayo.
God wants you, the human being, to know that there is nothing that you can with.
Amena. Na alafu Biblia inasema ya kwamba aseme tukipata chakula na ile nguo, aseme turizike na ile.
The Bible says that, it says, once we get food and the clothing, we should be satisfied with that.
Amena. Aseme turizike na ile.
We should be satisfied with that.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Je, unarizika na chakula nguo ambao unapata?
Are you satisfied with the food and clothes that you get?
Amena. Je, unarizika na chakula na nguo ambao unapata?
Are you satisfied with the food and clothes that you get?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu ni mwema sana.
God is great.
Unaona jinsi gani Mungu anatupenda?
You see how God loves us?
Unaona jinsi gani Mungu anatupenda?
Do you see how God loves us?
Mungu anatukumbusha aseme hapa chini ya jua mahali ambapo unaishi, umezaliwa, unakuja, hivi vyote unavyoviona umevikutana hapa.
God reminds us that right here under the sun where we live, you've been born, you can. Everything that you see, you found it right here.
Amena.
Amen.
Na wakati utafariki na vyote utaviacha.
And once you die, and everything, you're going to leave it.
Amena.
Amen.
Je, neno la Mungu linasema uongo?
Does the word of God lie?
Neno la Mungu linasema uongo?
Does the word of God lie?
Amena.
Amen.
Jiulize ama uangalie hawa wote ambao Fariki.
Ask yourself, or look, Those people, all of them who died.
Nani wowote ambaye alikufa na akaenda na pesa yake na mali na gari na nyumba vyote akaenda navyo mkaburi?
Who died and went with all his money and cars and papers, everything, and he went with it to the grave.
Nani alienda navyo?
Who went with it?
Nani alienda navyo?
Who took them with him?
Maana yake nini?
What does that mean?
Mungu anatuambia kwamba ingawa sisi tunaona hivi vyote hapa chini ya jua, lakini tujue ya kwamba ni mali ya dunia, vitabaki hapa chini ya jua.
God tells us that even if we see everything right here under the sun, but we should know that it's the wealth of the earth. It's going to stay here under the sun.
Amena.
Amen.
Mungu anasema ukipata ile chakula ambayo tunakula, tumbo yako inashiba, na ukivala tu hata nguo yako moya ambayo yenyewe hautabakia uchi, ukipita roho yako inasema narizika na hii.
God says, once you get food, the one you eat, and your stomach will get satisfied, and when you put on that one clothes that you have, the one that you're not going to stay naked, when you walk and you say, I'm satisfied with this, God says, be satisfied with that.
Mungu anasema rizika na hicho. Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanarizika na kile ambacho wako nacho?
How many are satisfied with what they have?
Wangapi wanarizika na kile ambacho wako nacho?
How many are satisfied with that they have?
Amena.
Amen.
Unajua tukisema Mungu atufungulie ndani ya moyo wa watu hapa.
If we say God to open our hearts of people here, you see the person who put their hands up.
Amena. Unaona ule mtu ambaye ametia mkono yulu. Unaona mtu ametia mkono yulu.
You see people who put their hands up, they be like, I'm satisfied with what I have.
Asema narizika na ile naye. Amena.
Amen.
Ndio maana Mungu alikuwa mzuri sana kuficha secret ambayo iko ndani ya moyo wa mwanadamu.
That's why God did good to hide the secrets within our hearts of a human being.
Amena. Mungu alifanya secret ya bien kufichika kile ambacho mimi sitajua kiko ndani yako.
God made a good secret to hide that within you.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema kwamba aseme tujue pale ambapo tunaendelea.
The Bible says that. Let's know where we are going.
Aseme tusiwe na tamaa.
We should not have desires or lust.
Amena. Aseme tukirizika na kile ambacho tuko nacho, na Mungu ataendelea kuwa pamoja nasi.
Once we are satisfied with what we have, God will continue to be with us.
Aseme tusiwe na tamaa ya kupenda vitu vingi.
We should not have lust to want a lot of things.
Tusiwe na tamaa ya kupenda mambo mengi.
We should not have lust to want a lot of things.
Amena.
Amen.
Mtumishi, tuanzelee pale, tusomee pale mstari wa 10.
Can you read for us verse 10?
Amena.
Amen.
Tusomee pale mstari wa 10 anasema.
Read for us verse 10.
Tunasoma mstari wake wa 10,
Amen.
We'll read verse 10.
10 yake nasema ya kwamba
Ndiyo.
6:10 says,
tunasoma katika jina la Yesu.
we read in the name of Jesus.
Haleluya.
Maana shina moja la mabaya yote
Maana shina
Because the root of all evil
ni kupenda fedha.
Oh, amen.
is to love money.
Wengine wakitumaini
And others believe
wamegeuzwa toka imani
they've been changed
Amen.
to come from
na kujichoma wenyewe kwa huzuni nyingi.
faith
Amen mtumishi.
and to put themselves
Haleluya.
Achia kwanza pale.
in sorrow.
Aseme kwa maana shina yote ya mabaya ni kupenda fedha.
It says, because the root of all evil is to love wealth,
Amena. Kupenda pesa.
to love money.
Amena.
Amen.
Aseme shina yote ya mabaya ni kupenda pesa.
The roots of all the evil is to love money.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Kwa hiyo Mungu wetu ni mwema sana.
And our God is great.
Mungu iko anatufungulia.
Our God is opening for us.
Hata kama wanadamu tunasema ya kwamba Mungu haongei na sisi, lakini Mungu anaongea na sisi kwa vitu vingi sana.
Even if as human beings say, oh, God does not speak with us, but God speaks with us in different ways.
Amena.
Amen.
Na Mungu hawezi pata tu barabarani.
And God, you cannot find him on the street.
Ukitaka ujue neno ya Mungu, ukitaka uelewe, ingia katika Biblia.
If you want to know the word of God, if you want to understand, go in the Bible.
Utamwona Mungu mzima mzima.
You're going to see God in here.
Amena.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba aseme mwanzo ya vyote ama shina ya vyote,
The Bible says that, it says, on the beginning of everything, or the roots of everything,
shina ya matatizo ni kupenda pesa.
the roots of problems is to love money.
Amena.
Amen.
Na ni kweli.
It's true.
Amena.
Amen.
Ukiangalia
If you look at human beings,
wanadamu wengi hawariziki na maisha ambayo wako.
a lot of human beings, they are not satisfied with the life they live today.
Amena. Wanadamu wengi hawariziki na kile kitu wako nacho.
A lot of human beings, they are not satisfied with whatever they have.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua kuoneshe, tukamate mfano ndani ya ndoa.
Let me show you.
Amena.
Let's take an example in a marriage.
Unaona ndani ya ndoa, wakati uko bibi na bwana,
You see, in a marriage, once you are husband and wife, if you see your husband or your wife, you see that when you're in a marriage, you look at it like, oh, they don't help me.
ukimwona mume wako ama mke wako, unamwona kwamba wakati mko ndani ya ndoa, unamwona kama hakusaidii, unaona kama hafai,
You see that
Maana.
You look like they are not important to you.
Amena. Maana ukiwa na bwana au bibi yako, mkiwa ndani ya nyumba, mumeishi kwa miaka mingi, inafika muda shetani wakati ulimfungulia mlango akaingia ndani ya nyumba yako, ndani ya ndoa yako.
If you have a wife or husband, when you're in a house, you've been together for a long time. There's a time, Satan, when you open the door for him, and he came in your house, in your marriage.
Akisha inafika muda, yani mke wako ama bwana yako akikukwaza tu kidogo,
And then when there's a time, your wife or your husband, if he does anything bad a little bit, and you say,
unaweza sema asa la kwanza sijui hata unafanya nini mwa nyumba.
I don't even know what I'm doing in this house.
Amena. Sijui unafanya nini mwa nyumba.
I don't know what I'm doing in this house.
Kwa sababu gani?
Because why?
Sioneke maana yako hapa.
I don't see your importance.
Wewe ni kuikala chini tu kuzala.
Or just to sit down and give birth.
Hapa yoyote sioni maana yako hapa.
You don't do anything. I don't see your importance.
Amena.
Amen.
Unasema ukitaka hata wewe kwenu.
If you want, you can go to your wife's house.
Hata ukitaka tuachane, sina shida na wewe, wewe enda tu.
Or we can just divorce. I have no problem with you. Just go.
Unaambia bwana yako aseme mbona hakuna cha uko unafanya.
You tell your husband, oh, I don't see your value here.
Amena. Ukitaka tabiishe, ndapata mwingine mwanaume nje, ndapata mwingine mwanamke nje.
And if you can just break up, I'll get another husband. I'll get another wife.
Sasa acha Mungu akuoneshe ya kwamba Bwana amesema wakati mnaishi kama mke na mume, nyinyi ni mwili mmoja, na kuna kitu kia maana ambacho Mungu anafanya ndani mwenu.
Let God show you that. The Lord says, when you live as husband and wife, you are one flesh. There's one important thing that God is doing in your life.
Amena. Sasa wakati mke wako anaenda, wakati mnaachana, wakati mnaachana na bwana yako, amena, inafika muda sasa unaanza ikala chini, unajiuliza, unaona watoto wanazalia, watoto wanakosa cha kufanya, watoto kila siku I need daddy, I need daddy, watoto kila siku I need mommy, I need mommy.
When your wife goes, when you break up or divorce, when you separate with your husband, it reaches a time and you start sitting down. And then you ask yourself, you see the children are crying. The children got nothing to do. Every day, children, oh, I need daddy, I need daddy. Every day, I need money, I need money.
Sasa nafika muda nasema hey, kumbe yule mtu alikuwa wa maana sana.
And it reaches a time, oh, that person was so valuable to me.
Amena. Unaanza kumbuka kumbe yule mtu alikuwa wa maana sana.
And you start remembering, oh, that person was so important.
Amena.
Amen.
Kwa sababu gani?
Why?
Alishaenda.
Because they are gone.
Amena.
Amen.
Sasa nafika muda Biblia inatuambia kwamba, ama Biblia inatuambia kwamba aseme mwanzo ya shida, shina ya matatizo ya mabaya ni kupenda pesa.
And then reach a time, the Bible tells us that the beginning of problems, the root of evil, of problems, temptation, is to love money.
Amena. Sasa na hao wanadamu ni watu ambao hawariziki.
And these human beings, they are people who are not satisfied.
Biblia inatuambia kwamba turizike na ile kidogo ambayo tunapata.
The Bible tells us we should be satisfied with the little that we get.
Tukipata chakula, tukipata nguo ya kuvaa, turizike na kile kidogo.
If we get food, we get clothes, we should be satisfied with that little.
Amena.
Amen.
Lakini wanadamu wa leo hawariziki.
But human beings of today, they are not satisfied.
Wanadamu wa leo hawako watu wa kusikia.
Human beings of today, they don't want to listen.
Ukiangalia hapa ndani ya kanisa ni wangapi wako hapa?
If you see it here in the church, how many are here?
Lakini Mungu akufungulie watu ambao wako ndani ya company size, watu ambao wanapiga overtime size.
But God opens people who are in the company right now. People who are doing overtime right now.
Amena. Je, watu kama wale ambao anatumika siku ya Sunday na Mungu anakwambia uiheshimu siku ya Sabato, usifanye kazi yoyote, ni siku ya kuniabudu mimi.
People like that, that are working on Sunday. And God tells you, respect the Sabbath day. Do not do any work on the Sabbath. It's a day to worship me.
Watu kama wale wanaridhika na kile ambacho Mungu amewapa.
People like that. Are they satisfied with the little that God gives them?
Amena. Amena.
Amen.
Mtumishi, endelea pale sura yake ya 11.
Servant, can you continue on verse 11?
Endelea sura 10 mstari wa 11.
Continue verse 11.
Tunaenda kusoma 11 yake.
Going to read 11.
Ndio.
Lakini wewe mtu wa Mungu,
Lakini ndio.
A person of God.
mtu wa Mungu,
Amen.
Person of God.
kimbia maneno haya,
Aseme kimbia maneno haya.
It says, run from those words
ufuate haki,
Ndio.
and follow the truth.
utawa, imani, mapendo, uvumilivu, upole.
Ndio. Amen. Ndio.
12.
Amen.
Piga vita vizuri vya
Amen.
Fight well
imani.
Oh.
in spirit.
Amen.
Piga vita vizuri vya imani.
Fight a good battle of spiritual.
Hallelujah.
Shika uzima wa milele
Hold a life of eternity
Hallelujah.
ulioitwaa,
that you've been called for.
Amen.
na ufikiri ukiri
Isha pale tulisema. Amen.
And think
kuzuri mbele ya washuhuda.
of good
Amena.
Amen.
and testify the great.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa wewe ambao uko mahali hapa, utaenda nyumbani kusoma yale maneno mpaka mwisho.
For you who is here, you're going to go home and read those words.
Amen. Biblia inasema ya kwamba aseme Mungu ni mwema sana.
The Bible says, it says, God is great.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu anasema ya kwamba amen.
God said, Amen.
Piga vita vizuri.
Fight a good battle.
Amen.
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 Piga vita vizuri.
Fight A good battle.
Aseme Mungu anatuambia kwamba ukiishi katika maisha ya takatifu, ishi katika maisha ambayo unaepukana na mambo mengi ambayo Mungu amekuwekea na mambo ambayo Bwana anasema tuepukane na mambo haya.
He says, God tells us, if you live in a life of holiness, if you live in a life of you separate from a lot of things that God said, and when the Lord says, let's stay away from this thing.
Aseme ukiishi katika hivi, Biblia inasema kwamba katika mstari wa 11 anasema, aseme bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo haya, ukafuate haki, utaua imani, upendo, saburi, upole.
And if you live like this, the Bible says, 11 says, it's a good for you, a person of God, stay away from these things and follow the truth, and you're going to destroy your faith, love, and humbleness.
Alafu 12 ndio namaliza, inasema ya kwamba aseme piga vita vizuri.
And 12 says, it says that fight a good battle.
Amena, piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ulio wa milele ulioitiwa.
Amen. Fight a battle which is good of spirit. Hold life that is eternity. That is you've been called for.
Amena. Acha mtumishi, tufungulie katika kitabu tusomee pale Timotheo wa pili sura yake ya kwanza mstari wa 6 mpaka 14.
Let's open the book of right there, Timothy, 2 Timothy chapter 1, verse 6 up to 14.
Biblia inasema nini?
The Bible, what it says?
Inasema ya kwamba, amena, Biblia inasema ya kwamba aseme chochea karama zako, chochea karama, amusha ile karama ambayo iliyo ndani yako.
It says that the Bible says, embrace your talents, wake up the gifts that are within you.
Amena, amusha ile karama iliyo ndani yako.
Wake the talents and gifts that are within you.
Amena. Kwa sababu gani?
Why?
Aseme Mungu hakutupa roho ya woga, hakutupa roho ya woga, bali roho ya ujasiri, roho ya nguvu na unyenyekevu ya kupambana na ibilisi.
Because God did not give us an empty heart. Did not give us a heart of fear, but a heart of strength of fighting evil.
Amen.
Amen.
Mtumishi, tusome pale watu watusikie vizuri.
Can you put that? So people can hear us well.
Timotheo wa pili sura yake ya kwanza mstari wa 6 mpaka 14.
2 Timothy chapter 1, verse 6 up to 14.
Timotheo wa pili sura yake ya kwanza mstari wa 6 mpaka 14.
2 Timothy chapter 1, verse 6 up to 14.
Timotheo wa kwanza, wa pili sura yake ya kwanza kuanzia mstari wa 6.
Amen. Amen.
Kwa sababu hii
Because of this,
Kwa sababu hii
ninakukumbusha
I'm reminding you.
aseme ninakukumbusha wewe.
uamshe zawadi ya Mungu iliyo ndani yako kwa
Oh, asante Bwana.
Wake a gift of God that is in you
kuwekewa mikono yangu.
Amen.
to put in my hands.
7.
Ndio.
Maana
Maana
Because God
Mungu hakutupa sisi roho ya woga, lakini ya nguvu na ya mapendo na ya moyo wa kiasi.
did not give us a heart of fear, but a heart of strength and love and a heart of
ndio.
8.
Ndio.
Basi usione haya kwa ushuhuda wa Bwana wetu,
do not see this as a testimony of the Lord,
Amen.
wala kwa mimi mfungwa wake,
or of me, a
Oh yes.
lakini
prisoner,
Ndio.
uvumilie taabu pamoja na habari njema
but
Ndio.
kwa nguvu ya Mungu.
be humble with his.
Achia pale mtumishi.
Amen.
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 Biblia inasema kwamba, amen, aseme chochea, amusha karama zilizo ndani mwako.
The Bible says, amen, it says, wake up the gift and talents within you.
Amen. Lamusha karama zilizo ndani mwako.
Wake the talent within you.
Amen. Silamushe kukuwekea mikono ya mtumishi.
Wake them up to receive the hands.
Amen.
Amen.
Alafu inasema 7 yake inasema, aseme kwa maana Mungu hakutuumba na roho ya woga, bali roho ya nguvu, ujasiri na unyenyekevu.
And then it says that because God not created us with a heart of fear, but the heart of strength and tolerance.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.